Okay, ikiwa katika nchi ya Uturuki katika jiji la Istanbul, tunamwona kuna binti anakimbia spidi sana. Sijui anafanya mazoezi ama kuna jambo ambalo linamkimbiza. Huyu binti anaitwa Sevda. Anaonekana ni mtu ambaye mwenye wasiwasi sana. Lakini baada ya kusikia ving'ora vya polisi tunajua kwamba binti huyu anakimbizwa. Sio kwamba anakimbia kwa ridhaa yake mwenyewe. Binti alikimbia spidi sana, lakini mbele pap aliweza kugongwa na gari.
Hanımefendi iyi misiniz?
Binti vipi, uko salama? Lakini hakuweza kujibu kwa sababu askari walikuwa karibu kumkamata. Binti alichanganya mbio. Lakini mbele aliweza kukutana kaka yake anaitwa Sinani. Dada, kimbia! Waliweza kushuka chini ya mjengo fulani hivi, huku akiwa anamvuta.
Abla ne oluyor?
Dada, kuna nini lakini? Akamwambia chukua hizi hela na umpe mtu yeyote. Fanya hivyo.
Sever.
Umesikia?
Abla beni affet ne
Akamwambia dada, najua unafanya yote kwa sababu yangu, naomba unisamehe.
Dikkat et, tamam mı?
Akamwambia kuwa mwangalifu, sawa? Alimkabidhi fedha mdogo wake, yeye akaamua abaki kupambana na polisi. Baada ya hapo aliweza kutoka nje, lakini anatoka tu, askari huyo hapa. Wewe subiri, nani kasema? Binti huyo hapa. Spidi sana. Kimbia sana. Kona hii hapa binti kalala. Kajibana pembeni kwanza. Anahema. Lakini nafsi ikamwambia Sevda, acha ujinga, kimbia toka hapo. Akaanza kuchanganya tena kwato. Mungu saidia roho yangu, miguu saidia mwili wangu. Lakini wakati anaenda mbele ya askari hao hapa.
Tuğçe.
Ah, huyu mjinga kafuata nini tena hapa? Alioje kama mimi nakuja kwa Tukja.
Anne sen...
Tukja ni rafiki yake. Lakini mama uliniambia mimi. Wanasemaga asiyesikia la mkuu.
Bak şu sokağın başı...
Askari wametanda kila sehemu. Mmeangalia mitaa yote. Huyu binti lazima atakuwa hapa. Askari wanazidi kuongezeka, magari yanazidi kuongezeka, ving'ola vinasikika. Binti akaamua akimbie mtaa wa pili. Lakini kila kona anayotokeza askari wameshatanda. Binti akajua basi hapa sina namna nyingine. Kwa bahati nzuri kuna gari ilikuwa inapita. Wakati inapita ikibidi atumie mwanya huo wa kuvuka mtaa mwingine. Basi aenda moja kwa moja mpaka katika mlango wa nyumba fulani hivi, lakini mlango ulikuwa umefungwa. Akaona nimekwisha Miss Sevda. Lakini kwa bahati nzuri kuna dirisha ambalo lilikuwa liko pembeni liko wazi. Hivyo aliweza kulifungua na kuingia ndani. Hiyo ikawa pona pona yake. Askari anafika hola, hakuna mtu.
Yok. Tamam.
Ameenda wapi? Sijui, twende huku basi. Askari wamekutana. Vipi, mmempata?
Siz mi kızım?
Mmemwona huyo binti?
Olsa görür memur bey.
Hatujamuona. Sasa mjamuona vipi jamani? Jamaa ana wasiwasi kweli. Huyu jamaa anaitwa Yugar. Yeye ndiye ambaye ameita polisi na ndiye ambaye anawatafuta huyo binti. Sijui amemfanyia nini. Binti ameingia kwenye nyumba lakini akiwa na wasiwasi sana. Kama unavyojua ukiingia kwenye nyumba ambayo sio yako, basi tahadhari ni muhimu. Anaingia kwa wasiwasi, macho mbele. Lakini ghafla aliweza kudondosha pasi na akaidaka haraka haraka. Kuna mlio ulikuwa umesikika. Hivyo akawa anasikilizia kama kuna mtu basi lazima aje. Alisubiria kwa sekunde kadhaa lakini akaona kimya. Hivyo akaashumu kwamba nyumba hii haina mtu. Hivyo akashusha pumzi na kumshukuru Allah.
Ev boşmuş.
Akasema hii nyumba haina mtu.
Allah'ım.
Na kushukuru Mwenyezi Mungu, angalau safari hii umetabasamu mbele yangu. Lakini mara mlango uligongwa. Akasema yani we Mungu umetabasamu mbele yangu kwa sekunde mbili tu, then umeniacha tena. Ilibidi achukue ile pasi kama silaha vile. Kuna jamaa aliingia naye ndo mmiliki wa hii nyumba. Huyu jamaa anaitwa Ali. Mara aliweza kudondosha kitabu, lakini wakati anakota kitabu alihisi kitu. Alihisi nyuma kuna mtu. Akaangalia pale pasi hamna.
O elindeki
Akamwambia kama ukinipiga na iko kitu ambacho umekishika kwenye kichwa changu mimi nitakufa na utakuwa ni muuaji.
Gözlerin mi var?
Huyu amejuaje? Amenionaje mimi? Kisha Ali akageuka. Akamwangalia Sevda. Jamaa anaonekana hana wasiwasi, ni mtu ambaye anajiamini sana.
Merhaba.
Anambia habari. Mimi najua itakuwa inakushangaza lakini nakuapia mimi sio mwizi.
Çok garip göründüğünü fark... Ama yemin ederim.
Nakuapia haki ya Mungu mimi sio mwizi. Ali anamcheki tu binti. Akawa anamsogelea.
Yaklaşma.
Usinisogelee.
Yaklaşma yoksa vururum.
Usisogee kwangu nakwambia. Nitakupiga nayo hii.
Vururum dedim, yaklaşma.
Usisogee. Lakini Ali lengo lake lilikuwa awashe.
Alikuwa anafuata swichi. Wow, mwanga ukawaka, mtoto anang'ara.
Ha.
Ah, mwangaza.
Işık.
Ali baada ya hapo alienda kufunga madirisha, funika vizuri pazia. Sevda na ameduaa, hajui nini cha kufanya. Baada ya hapo Ali akaanza kumfuata. Ali ni mtu ambaye anajiamini sana. Alimnyoshea mkono. Binti akajua labda anasalimiwa.
Sevda ben.
Naitwa Sevda. Akamwambia nataka pasi, wala sihitaji kukusalimia. Nipe pasi yangu.
Ütü.
Ah, unataka pasi eh?
Buyurun.
Okay, chukua.
Ayakkabılarınız
Viatu vyako?
Anlamadım.
Amna, viatu ni vya kwangu, sio vya kwako.
diyorum.
Namaanisha viatu vyako bado vipo kwenye miguu yako.
Girişte çıkarabilir var.
Hii ni sehemu takatifu. Kuna malapa pale nje. Unavyoingia unatakiwa uvae viatu vyako, uvae malapa. Basi nisamee, sikuviona. Ngoja si nikabadilishe, nitavaa malapa na kuja. Kwenye nyumba ya Ali unapoingia basi lazima uache viatu vyako nje, kuna malapa maalum ya kuingia nayo ndani. Ali yeye ni Muislamu, kwa hiyo sehemu ya nyumba yake huwa anafanyia ibada. Kwa hiyo viatu vyote ambavyo umefanyia mizunguko yako basi unaviacha nje na mlangoni kuna malapa ya kuingia nayo ndani. Binti alivaa malapa kisha akaingia tena ndani. Nje askari bado ving'ola vinalia.
Peki adamlar da
Akamwambia unawakimbia watu wa nje ama?
Hayır.
Akamwambia hapana. Lakini binti akahisi kudanganya si vizuri sometime eh. Ali alimgeukia.
Yani
Aliambia ndiyo, nawakimbia watu wa nje.
bakın böyle evinize
Lakini mimi sikutarajia kuingia kwenye nyumba yako na mimi sio mhalifu.
ama
Naomba unielewe.
zaten birazdan çıkar giderim.
Nitaondoka hivi karibuni. Ali ni mkimya sana na ni mtu mwerevu, lakini mtu makini zaidi. Hakumjibu kitu. Anasikia watu wanazidi kuzungumza nje. Yaani askari bado hajaondoka. Ali akawa anaenda sehemu fulani hivi, akamfuata.
Nereye?
Unaenda wapi? Akatabasamu.
kendi evim
Kwa hiyo hata kwenye nyumba yangu inatakiwa nikuombe ruhusa wapi ninakoenda, si ndio?
Ha yok.
Hapana, sikuwa na nia hiyo.
Yani şey
Namaanisha nitakuwa nimeongea vibaya.
falan.
su alacağım.
Nakuja.
İster misin?
Naenda kuchukua maji. Unataka pia?
Tamam.
Ambia hapana, mimi sihitaji maji. Ambia okay. Baada ya hapo Ali aliondoka akiaga kwamba aenda kuchukua maji, huku Sevda akiwa bado na mashaka. Sevda ni mtoto mzuri sana, kichenchede wanasemaga.
Duyan varsa söyle.
Sevda akasema mtu wa ajabu sana.
Suçluyu saklamak yardım.
Jamani, mtu yeyote ambaye anaficha mhalifu naye pia ni mhalifu. Huu ni uvunjaji wa sheria. Kwa hiyo kama mmemwona binti ni vyema mkamuonyesha.
Baktınız mı? Yok.
Hii nyumba mmeichunguza? Hapana.
Hocanın evi.
Hiyo ni nyumba ya mwalimu hiyo.
Hocanın mı?
Mwalimu? Mwalimu gani? Ali anaitwa mwalimu. Alipoangalia vizuri alijua huyu atakuwa ni imamu. Akajiangalia, alafu akasema bahati jamani.
Şansa bak. Kaça kaça.
Nimekimbia kimbia hatimaye nimekuja kudondokea katika nyumba ya imamu. Muda huo Ali alikuwa anarudi.
Hocam?
Mwalimu? Lakini kabla hajajibu mlango uligongwa. Askari wanataka kupekua nyumba. Sisi ni polisi. Ali ilibidi aende akasikilize wito wa polisi. Mwalimu, mwalimu usiende. Mwalimu tafadhali nakuomba usinisalimishe kwa watu, mwalimu nakuomba.
Vermeyin ne olur.
Nakuomba mwalimu usinisalimishe tafadhali, nakuomba mwalimu nisikilize basi. Lakini yale akawa anaenda. Mwalimu sikiliza. Unajua maombi yangu siku zote mimi yanakuwa sio ya kweli.
Hiçbir zaman
Lakini saa hizi nakuahidi.
bu gece beni ele...
Yaani kama usiponisalimisha kwa watu mimi nitaswali na kuahidi usinisalimishe nakuomba. Utashuhudia hilo. Itakuwa faida kwako, si ndio? Unaonaje hilo?
Hocam.
Mwalimu.
Hocam yalvarırım beni.
Nakuomba mwalimu usinisalimishe mwalimu jamani.
Allah'ınızı peygamber.
Kama unampenda Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tafadhali naomba usinisalimishe mwalimu tafadhali. Mpaka Mungu anakumbukwa kwenye matatizo. Lakini Ali hakujibu kitu, moja kwa moja akaenda kufungua mlango.
İyi akşamlar.
Habari za jioni.
Kas oldu da.
Kuna mwizi ambaye tunamtafuta, tuna wasiwasi atakuwa amejificha katika nyumba za hapa karibuni. Ni msichana. Ali anaaminika ni mtu ambaye msema ukweli.
İşçiymiş. Yol.
Huyo mwalimu lakini ni mtu hatari sana huyo. Binti, mtu hatari? Wewe bwana ondoka bwana, akafanya biashara zako.
Bir iş adamın darp edip paralarını çalmış.
Huyo binti ameiba fedha za huyu mfanyabiashara hapa.
Gördünüz mü?
Umemuona? Sasa jibu linatakiwa Ali aseme amemuona binti ama hajamuona. Kama amemuona, amemuona wapi? Na akisema hajamuona maana atakuwa ameongopa. Okay, na hapo tunakamilisha episode ya kwanza ya Love and Secret. Na hii ikiwa ni sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, mimi nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari ya bahati, kodi ya maisha 0713098636. Nitafute kwa business zingine kutokea Magic Voice. Bila kupoteza time, moja kwa moja tuende katika episode ya pili ya Love and Secret, mapenzi na siri. Kuna bonge moja la mkono, yani bonge la action, love story ya kufa mtu, lakini comedy kama kawaida.